We wadaku, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje mdaku wa Gulf. So wadaku, wacha tu discuss kitu, na hii kitu muiweke kwa manani. Unaweza kufikiria ni jaba, kumbe ni ukweli. Unaweza kufikiria ni ukweli, kumbe ni jaba. Sasa wewe itategemea unasimama position gani ya ukweli ama ni jaba. So kuna udem anatoka kwetu. Anatoka kwetu huko sehemu za Mumias. Huyu dem amekuja Saudia 2021. 2021 akafanya kazi hiyo 2021 yote 2022. Sasa hiyo nyumba yenye aliingia ilikuwa ya watoto wengi vijana wenye wajaoa, wenye wajaolewa, wasichana. Haya, alafu Waititu alikuwa na bibi wangapi? Na bibi wawili. Of which Waititu alikuwa anatafuta bibi wangapi? Watatu na wanne. Sasa usikie aje? Waititu alikuwa na Mwarabu, huyo Waititu ameoa Mganda, huyo Waititu amepropose Mkenya. Hasa hata hiyo sio shida. So ile harakati ya Waititu anakuja anakupea gift, anakufanyia nini nini, hii inafikanga mahali una fall in love, unaona? Una fall in love, unaanza kusema oh, sijui mtu wangu, sijui sijui sijui. Sasa usikie aje? Ilifika at point huyu Waititu anagharamikia huyu msichana kila kitu, kutoka kwa pad, panty, bra, dress, everything. Ikafika mahali akamchukulia nyumba. Kwanza before mahali nyumba alikuwa ameenda kufanya kazi, hiyo nyumba ilikuwa kubwa sana. Akapewa room, specific room. Akaambiwa hii room ni yako. Sasa huyu Waititu alikuwa anafanya hizo vitu akijua bibi yake hawezi kuamka. Kwa nini? Bibi yake alikuwa mgonjwa, bibi yake alikuwa cripple, alikuwa anatembea na wheelchair, hawezi akaamka, lazima apate supportive ndiye amke. Bibi yake alikuwa ameshikwa na ule ugonjwa wa stroke, ugonjwa wa koma. Sasa akapropose huyu Mkenya. Huyu Mkenya akafanya nini? Akafurahia. Punde si punde arrangement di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 , harusi. Walifanya harusi. Okay? Msichana akavalishwa pete. Waititu akafanya nini? Akavalisha msichana pete. Juu Waititu hawezi valishwa pete, yeye ndiye anavalisha msichana. Umeona? Yeye hawezi valisha juu yako na yeye ya kwanza ya huyu bibi wa kwanza. So yeye anakavalisha. So Waititu akasema wacha afanye nini? Amchukulie nyumba. Waititu akamchukulia nyumba. Sasa usikie aje, msichana vile alikubaliwa kuchukua nyumba, akaenda akaishi. Sasa sikakuwa msichana amepewa anasafiri ikawa nini nini. So Waiguru alikuwa amekaa mahali akijua ya kwamba huu msichana amefanya nini, ameenda vacation ama ameenda Kenya, harudi. Wah, kumbe msichana yuko kwa nyumba my dear. Amepangishiwa nyumba na Waititu. Sasa wakaanza kuishi, wakaanza kuishi, wakaanza kuishi, bibi na bwana wanaishi, bibi na bwana wanaishi. Sasa mahali drama ilikujia ni pale msichana alipata mimba. Hey, who does that? Na kando na hiyo, huyu msichana yuko na watoto nyumbani. Na hata hiyo sio shida. Huyu Waititu ako na vijana 7, hako na wasichana watatu, hao ni watoto 10. Kuongeza kwa Mganda, hako na watoto wawili, hako na msichana na hako na kijana. To make matter to be the worst, ameshatia mimba huyu Mkenya. Sasa huyu Waititu akakuja akafanya nini? Akapotelea kwa huyu Mkenya. Kwa nyumba kukuwa anaonekana, hakukuwa anaenda kwa Mganda. Juu sasa bibi yake hakukuwa na ile fahamu ya kufikiria kwamba bwanangu ako juu, alikuwa already ni mgonjwa. Sasa hangefikiria. Mnanipata? Sasa susikii aje? Ile harakati ya msichana amekaa, huyu Mganda, nawaambianga Waganda wana mitishamba hatari. Mganda akasema aje, yeye hawezi kukaa kwa nyumba bila bwana. Bwana ni mmoja na wote ni mashagalaa, wanapigania Waititu, Waititu ako na bibi, bibi ni cripples.
Sasa siamsikii aje wadaku. Hawa wasichana sasa, wasichana wa huyu mama, wengine wameolewa, wengine wajaolewa. Haya, ikabidi wameleta msichana mwingine mfanyikazi. Ikabidi wameleta mfanyikazi mwingine mfanyikazi. Sasa huyo mfanyikazi akuja fanya nini? Asaidie mama. Juu sasa already hawa wameshakuwa ndoa, ishakuwa ndoa na ijakuwa bado ndoano. Sasa siku moja huyo msichana akafanya nini? Akachukua anachukulia maji anataka kupea Waititu. Wakati ule Waititu alikunywa hayo maji na akachange. Akaanza kumpiga, akaanza kumtesa, akaanza kumfanyia nini? Sasa ikifika usiku, huyu msichana Waititu hakuji kwa nyumba. Ilifika mpaka some point Waititu hapei huyu msichana chakula. Chakula anafanya nini? Anapelekea mganda. Kumbe mganda alitumia ujanja katikati ya miguu kwa bwana mtu. Nataka mwelewe hii story vizuri. Sasa siamsikii wadaku. Kidogo kidogo huyu Mwarabu sasa akakuja akatoa vitu zote za Mkenya kwa nyumba. Akafukuza Mkenya akamwambia we jipange. Imagine Mwarabu anakuambia we jipange, hauna documents, kuna mahali utaenda kucomplain, uko na mimba na tena uko na mtoto mwingine. Who does that? Utaenda wapi? Hauna mfanyikazi, hauna chochote. Sasa ile advice unasikianga advice za watu. Advice za watu, my dear. Sasa huyu msichana akapewa advice, akamwambia aje, huyu amekuacha na watoto na usitoroke, we vumilia. Juu alikuwa amebakia kidogo kufanya nini, kuzaa. Msichana akavumilia akazaa. After amezaa akaenda akatupa mtoto. Si ati kutupa mtoto ni Kenya peke yake, kila mahali, kila country, yani dunia mzima watu wanatupanga watoto. Akachukua kijana mkubwa, kabisha mlango gate. Wakati walifungua, kijana akaingia, kijana mwingine akafuatwa. Msichana akaweka hapo mtoto chini na akafanya nini, akaenda. Juu hakuna vile nitalea mtoto, mtoto mwenye ni wangu ndio, lakini mwenye tumezaa na yeye amefanya nini, amenidump. Nitafanyaje? Sasa hata wachana na hiyo. Akakuja msichana, akakuja akakuja huku akaanza kufanya aka nini, akapata job, akaanza kuendanga job kidogo kidogo, akakutana tena na Myemen. Sasa huyu Myemen mwenye alikutana na huyu msichana, huyu msichana pia akafanya nini, akafall in love tena. Punde sio punde, ikawa sasa huyu Myemen hataki kukula roskoko, anakula mkunduze. Msichana alikuwa anakula mkunduze. Sasa as we speaking right now, msichana yeye anauza tu mkunduze. Yeye hawezi kula roskoko. Yeye uzwa ukula mkunduze. Na hata kando na kukula mkunduze, huyu msichana sasa ako na mimba. Anaangashangaa hii mimba ni ya nani? Who does that? Kama ni wewe huyu msichana, ama kama wewe ni unataka kupea huyu msichana advice, ungempatia advice gani? Toa maoni yako kwa comment section, tujue maoni yenye umefanya nini, yenye umetoa. Kama inaweza msaidia, yuko hapa kwa comment section, atakuwa anaangalia ajue ni maoni gani ama Wakenya wamesema namna gani. Ya, kwa sababu sasa unajua kila Mkenya anakuanga na maoni yake. Sasa wewe toa maoni yako. Na nimeenda, imekuwa tu udaku. Ya, sasa wewe toa maoni tuone maoni yako itaenda aje, kama atayafuata ama atafanya nini ama namna gani. Nakumbuka kulike, kucomment na kushare.